Wakufunzi pamoja na wanafunzi kutoka Chuo cha Ulinzi wa Taifa nchini Kenya wakiongozwa na Luteni Jenerali Juma Mwinyikai wamefanya ziara ya kimasomo makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam. Katika ziara hiyo, Luteni Jenerali Juma Mwinyikai amesema kuwa kazi inayofanywa na SUMAJKT ni kazi muhimu kwa uchumi wa taifa.
Haya matembezi yetu leo katika SUMAJKT yamekuwa ya kufana sana kwa sababu malengo yetu kama college tumeweza kuyapata, na kwa njia nzuri zaidi tumeweza kusoma na pia kupata kwamba kazi inayofanywa na SUMAJKT ni kazi muhimu kwa usalama wa taifa na ni kazi muhimu kwa uchumi wa taifa na ni kazi muhimu pia kuondoa vile vipengele ambavyo vinaweza kuleta ukosefu wa usalama katika taifa. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri ya kuweza kujumuisha vijana kwa kazi mbalimbali za kutengeneza uchumi, na ambayo hilo ni jambo ambalo nchi zote ambazo ziko represented hapa kwetu kwa National Defence College, ile group imekuja hapa, wameweza kujifundisha ama tumeweza kujifundisha, na nafikiri ni mfano bora sana wa kuigwa katika Afrika Mashariki na pia kuigwa katika Afrika nzima, ili tuweze kutatua matatizo yetu sisi wenyewe, ndio nchi zetu ziweze kuwa na amani, upendo na kufanya kazi pamoja kama taifa na kuweza kuwiana kama mataifa yote. Jeshi ni taasisi ambayo inafanya kazi na discipline na nidhamu. So wakati wanapatiwa jukumu la kuweza kufanya kazi, ile kazi wanaifanya kwa professionalism ya hali ya juu na pia kwa nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo wanaweza kufikisha hata kupitisha yale malengo ambayo ile kazi ilikuwa inatarajiwa italeta. Hiyo ndio umuhimu. Kwa hiyo jeshi la hii SUMAJKT, kulingana na mimi ni kwamba kwa uchumi wa nchi itaboresha uchumi wa nchi na itainua uchumi wa nchi, na pia kwa upande mwingine itachangia kwa mambo ya usalama kwa sababu ina engage the youth ambao ni wengi katika population yetu ya nchi za Kiafrika.
Naye mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Brigedia Jenerali George Itang'are anasema kuwa ugeni huo umepata fursa ya kujua majukumu mbalimbali yanayotekelezwa na SUMAJKT.
Kwa siku ya leo namwakilisha Afande Meja General Rajab Nduku Mabere, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini vile vile afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT. Leo tuna bahati ya kutembelewa na ugeni kutoka Chuo cha Ulinzi wa Taifa cha Kenya, kiongozwa na ujumbe ukiongozwa na Luteni Jenerali Juma Mwinyikai, ambao wako hapa nchini kwa ziara ya kimafunzo. Wakiwa hapa SUMAJKT wamepata fursa ya kujua majukumu mbalimbali yanayotekelezwa na SUMAJKT, ikiwa ni pamoja na shughuli za uzalishaji mali, na kwa kifupi wameridhika sana na hatua zinazochukuliwa na SUMAJKT. Wameridhishwa sana na namna gani Jeshi la Kujenga Taifa linavyoweza kwanza kuandaa vijana, lakini at the same time kuweza kuwatumia vile vile katika shughuli za ulinzi, vile vile na shughuli za uchumi. Ni mambo mengi wameona ya kujifunza, na kwa kweli wameondoka na mwitikio mkubwa sana ndani yao.
Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam, Sajini Hemedi Athmani, SUMAJKT TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, X na YouTube.